Kuna shida, watu walijaribu kupambana uwanjani, wachezaji walisimama vizuri uwanjani, kwa matokeo yanakuwa yanakuja kusema mkisi mechi ilikuwa nzuri, watu tu walijaribu kutafuta sehemu zote mbili. Niseme tu niwapongeze Simba, wanapata ushindi wenye dakika ya mwisho, tuwapongeze.
Okay, mlifanya mabadiliko ambayo mlimtoa Sure Boy na kumuingiza Never Tigere, lakini wakati mchezo unaendelea, wakati Sure Boy alipokuwepo, wakati zikitokea faulo, alikuwa ni mtu ambaye alikwenda kusimama na kuwapanga wenzake kabla ya refari kuruhusu na yeye kwenda katika mstari ambao golikipa atakuwa kawapanga wenzake, lakini ametoka yeye, tuna kile ambacho alikuwa anakifanya kimekuja kuwagharimu.
Ukitizama kumtoa Shua ni kawaida, Shua nguvu zinakuwa zimepungua. Shua tunajua tuna nguvu zimepungua, vitu mtoe. Ukitizama kwenye foul lilikuwepo na kwenye Tigere alikuwepo, hata Shua angekuwa uwanjani hangezuia ule mpira kwenye ulikuwepo. Ni kutoka kwenye midfield kwenda kwenye defender ni mbali. Sasa kama inatokea wanacheza haraka haraka, basi hatukuwa makini kwa hiyo hali, tunapoteza mchezo.
Inaonekana kama mjalizika na goli, wachezaji wako walikuwa wanalalamika sana. Vipi goli unalikubali kwa halali?
Kila mtu duniani hawezi kuridhika. Ukizama kwenye foul ilikuwa nje ya box, wanachezea ndani ya box, hawezi kuridhika. Kama tungesubiri wanacheza nje ya box kwenye palio ya foul, tungesema sawa. Basi tukizama kwenye mpira unachezea mchezo haraka ndani ya box, haiwezekani. Foul karibu ya goal, lazima mpira urudi kwenye foul ilikuwepo. Sasa refa ameamua acheze ndani, basi tunakubali.